Inaaminika kwamba Jenifa Kanumba ni moja kati ya wasanii wadogo zaidi Tanzania ambao wamejiheshimu kweli kweli, japokuwa sasa hivi ameshakuwa kadada, na kama ambavyo tunajua kwamba wasanii wakishakuwa wasichana basi mambo huwaga ni mengi kweli kweli. Mfano mzuri mmeona kwa Lulu Elizabeth Michael ambaye yeye hapo awali alikuwa ni mcharuko kweli kweli, ila alipokuwa matured basi ameweza kutulia. Lakini Jenifa Kanumba bwana alionekana kuwa ni mmoja kati ya wasichana wapole sana, ila siku za hivi karibuni ameweza kuyazua, yani ameazua hasa. Na nini basi alichokifanya? Endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe channel yetu, bonyeza alama kengele, lakini pia tufuate katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, mimi naitwa angel__v huko katika ukurasa wangu wa Instagram. So Jenifa amefanya nini basi katika kufanya hii career yake kuweza kuporomoka? Ni kwamba ameweza kukubali kuchukuliwa na watu na kutangazwa kwamba sasa hivi ndio anadate nao. Unajua katika industry kuna vitu vingi sana vinaendelea, kuna kiki nyingi sana ambazo watu wamekuwa wakizinunua, na nafikiri hii ni moja kati ya kiki ambayo watu wameamua kununua na kutembea nayo. Mwijaku aliweza kufanya interview na huyo mshikaji ambapo sina kumbukumbu nzuri, sijui ni mcheza mpira yule, na Jenifa wakawa wanaonekana wamekaa pamoja wanaongea pale. Mwijaku akawa anasema new couple in town, wakati ilikuwa ni baada ya siku chache tu baada ya Jenifa Kanumba kuweza kusema yeye ni bikra. Sasa mara ghafla tena tunaona yuko na mbaba tena, eh? Sasa tukawa tunashindwa kuelewa imekaaje, hata kama ni kiki, lakini haoni kama anaharibu career yake. Basi hapa ndo tunaona sasa jinsi gani ambavyo wasanii wamekuwa hawajitambui wenyewe ni kina nani, wanataka nini, wanaenda wapi. Always wamekuwa wakiangalia hapa na hawaoni kule mbele wanakokwenda, kwa sababu hakuna kampuni inayojielewa, inayoheshimika, inayojiheshimu itafanya kazi na mtu ambaye mwenye sifa mbaya, mwenye tabia za hovyo. Ni ngumu sana, hata kama uwe na platform kubwa kiasi gani, hata uwe na fan base kubwa kiasi gani. Kwa mfano Gigi tunaona ana fan base kubwa sana na zaidi ya followers milioni 2 katika ukurasa wake wa Instagram, lakini mpaka sasa hivi hakuna kampuni ambayo iko serious, kampuni kubwa nzuri inafanya nayo kazi. Amekuwa akifanya kazi na hizi kampuni za kawaida na hapo mikataba yake imekuwa haidumu. Sasa huyu mwanadada Jenifa naye anakuelekea huku, pengine mama yake ampatie ushauri, kwa sababu ana mama mzuri, very smart kichwani. Kwa hiyo pengine akimpatia ushauri akamuongoza, ataachana na kupokea shilingi 50,000, 100,000 hizi na kuingia katika kiki ambazo zitamharibia career yake nzima kwa ujumla. Mimi sina la ziada, endelea kufuatana na sisi kwa kusubscribe channel yetu na tukutane tena next time. Bye bye.